Kama umeangalia video yangu iliyopita, then uko up to date na my new wash routine. Nilitumia products za Curls and Naturals, na baada ya kuosha nywele zangu, of course, nili proceed na kustyle, na hii ni experience ambayo nimekuwa nikishare on Instagram kuhusu hii product nilotumia ambayo ni Curls and Naturals Curl Defining Custard. So kwanza kabisa, kama hauja subscribe to my channel, tafadhali subscribe, bonyeza kengele pembeni ya subscribe baada ya subscribe ili uweze kuwa notified kila na post video mpya, na like hii video if you really like it. Inanisaidia mnapo like videos kuiambia YouTube kwamba hizi videos zinahitajika ama zina faida kwa wanaozitizama na hivyo kupromote zaidi. So please just kabla hujaanza hata kuangalia, like the video. Ukifika mwishoni, if you don't like it, you can unlike. Anyway, so kama mlivyoona hapo nywele zangu bado ziko katika mafungu as usual. Na hii style niliiona on YouTube, so nikaamua kuirecreate, lakini nilifanya makosa mengi sana. So one mistake nilifanya, sikuwa na mafuta ya kupaka after applying my product. Hizi products za Curls and Naturals ni strengthening products, na pia zina ingredient ambayo nimekuja kugundua haikubaliani sana na nywele zangu, nayo ni asali. So it might be kwamba kwa sababu ya presence ya asali, pale ninapopaka mwanzoni nywele zangu zinakuwa ngumu. That's the funny thing. Nywele zangu zinakuwa ngumu ni wakati napaka, lakini and not the leave-in conditioner guys, just hiyo product ambayo the main product nilotumia, the Curl Defining Custard, nilotumia kwenye kipande kikubwa zaidi cha nywele zangu. Anyway, let's go back to ninachokifanya. So line ya chini kabisa ya nywele zangu nilifanya twist za kawaida na niliamua kupaka tu leave-in conditioner. Sasa sikuwa na sealant, sikuwa na butter ambayo siwezi kutumia with the curling custard, lakini ningeweza kutumia kwenye leave-in, but sikuwa na sealant yoyote, meaning sikuwa na mafuta. So kama uko familiar na moisturizing formulas, kuna lock method, LCO method, na O ni oil. Oil inatumika kuseal moisture, yani kusiliba unyevu. Kama umeshawahi kuchanganya maji na mafuta kwenye glasi, you'll notice kwamba mafuta yanaelea juu ya maji. So ni same concept, unapo moisturize nywele zako unapaka mafuta juu yake ili kuhakikisha kwamba unazuia ule unyevu usitoke at least for a while. Na hiyo ndio inayosaidia kulainisha nywele. Watu wengi sana, nywele zangu ngumu, si nini, but mnachana nywele mkiwa hamja moisturize nywele properly. Na ku moisturize nywele properly unahitaji kuwa na moisturizer, unahitaji nywele zako kwanza ziwe na maji, ziwe na unyevu, halafu unahitaji cream ama leave-in ambayo ita moisturize nywele zako kuzilainisha, lakini pia unahitaji kuhifadhi ule unyevu. So unapopaka mafuta juu yake, ina maana unahifadhi unyevu kwa muda mrefu zaidi. Vinginevyo unapoziacha, which is nilichokifanya hapa, sikuwa na mafuta aina yoyote, ule unyevu una evaporate faster kutoka kwenye nywele zako. So yeah, hii style ni flat twist, na kwa sababu ya experience yangu na hii product, napo apply nywele zangu, yani hai apply nywele zangu haziwi laini, haziwi soft, zinakuwa kama vile zinakakamaa wakati na apply. Lakini nimekuja kugundua ni kwa sababu pengine ya asali ilokuwemo ndani ya hii product, kwa sababu nywele zangu hazipatani na mimi. Nilianza kutumia asali kipindi kirefu tu nyuma baada ya kugundua kwamba inakakamaza nywele zangu for some reason, so niliacha. But cha kushangaza ni kwamba ikishakaa, ikisha set, nywele zako zikikauka, yani zinakuwa laini balaa. So that's one. Two, big mistake nyingine nilofanya, sikutakiwa kufanya hii style kwenye nywele ambazo zimetoka kuoshwa, kwa sababu bado zinajifunga, zina fight shrinkage. Kwa hiyo nilikuwa na fight against shrinkage. Nime speed up this process because it was painful. So I already went through the pain, sihitaji kupitisha nawe through the pain.
And hii sio flat twist tutorial, kwa hiyo there's no need for me to explain technique hata, hamna haja. Kuna video ambayo I'll link it, ambayo nime explain technique ya flat twisting, at least to how ninavyoifanya mimi. Na kila mtu ana flat twist differently, by the way, kulingana na how comfortable mikono yako ipo. So flat twisting for me sio party. Sipendi. It's annoying. Okay, so yeah, kwa nilikuwa nilifuatilia style kama ilivyokuwa, niligawa nywele zilikuwa kama zime crisscross mistari yangu rather. Na mimi mbele hapa edges zangu sio kwamba sina edges, but ndo nilivyozaliwa, nywele zangu hazikui hivyo kwa huku mbele, so that's it. Yani zaidi hapo nothing, which is fine, I don't have a problem with it. Kwa wengine pengine ndio baby hairs, which I don't bother laying kabisa. As you can see hapa product ni kama vile iko imekaa tu on top of my hair, it wasn't absorbing, kwa hiyo ilichukua muda mpaka kuabsorb. The final result is amazing, but wakati na apply mimi, and this is my experience guys, the reason why na share hizi, kwanza I've not been paid to do this. Secondly, even if I was, I would still share my experience with the product. Now, the reason I'm sharing ni kwamba sio lazima kwa sababu kwangu mimi imekuwa hivi kwa mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wengine wanaitumia the same product na haiwasumbui wakati wa kuapply kwa nywele zao zinakuwa kavu. They just have a great experience with it throughout. Lakini mimi kwa sababu nywele zangu zina react kwa asali, which is a key ingredient kwenye hizi products. Same thing happened na deep conditioner wakati nasuuza. For some reason, wakati na apply it was fine, the slip was fine. Lakini wakati nasuuza nywele zangu zilikuwa kama ngumu, and this was the second time. The first time nimeitumia it wasn't like that. So I don't know. Maybe because pia I use henna, I use other strengthening products kwenye nywele zangu. It's also a possibility. Kwa hiyo unapotumia products, you have to try several times. So for me, this curling custard, I love it, but I'm still figuring out how to use it. Na bado nitajaribu tena kuitumia, but probably I'll just do normal twists. The mistake I made with this product is doing hii complicated style ambayo ni high manipulation. Yani nywele zangu zilifungana balaa after this. Na unaona kama unavyoona I was ripping through my ends. Kwa hiyo nilidamage pia ends zangu ambazo tayari zilikuwa damaged, nilizimalizia kabisa. In the end imebidi nikate nywele. So you have to be careful unavyotumia products. Naomba msipate the wrong message. It's not about the product. There's nothing wrong with the product. Lakini ni nywele zangu zilivyo react to the product, one, na nilichofanya na product. So style niliyofanya knowing kwamba this product haina slip ya kutosha kwenye nywele zangu wakati na apply, sikupaswa kufanya style hii. I hope that message is clear. So baada ya siku kadhaa nikaja kufumua na my hair was so soft. It had so much body, ni kama vile nimefanya lock method na shea butter na manini. Yani it was amazing. So nikafanya twist out and you've seen this hairstyle, and yeah, that's the end of it. But I just want to say, guys, mnapotumia products, try different ways and try several times. And more importantly, soma maelekezo, because my next video will show you the mistake nilifanya na hii product the first time. So it's been an experience. I can't wait to film another video where I nimegundua or nimefikiria another technique to use this product. So I'm going to try that and see how it works out. But nitafanya tu a twist out, normal twist out with two strand twists, nothing complicated. Anyways, guys, thank you kwa kukaa na mimi throughout this video. Nimeongea throughout the video, which is fine, I suppose, considering video ya kwanza iliyopita sikuongea kihivyo. So I'll see you next time. Please, again, guys, subscribe, like the video, share na wengine, and let's interact kwenye comments. Asante, and until next time, bye.